Unachokisema ni kweli, ila kwa sababu umezungumzia Mashaka Omari namfahamu, hebu ngoja nimpigie simu. Kwani tukio analifahamu?
Hapana. Labda tu cha kukuomba kwamba yaani mzee kwa kweli sitaki hata ayajue haya.
Kwa vile mimi ni kiongozi wa hili eneo, ni vyema mzazi akajua. Kwa hiyo hebu tumvumilie, nimpigie simu aje ili na hili tatizo alifahamu.
Dada, samahani kwa kupotezea muda wako.
Bila samahani.
Nina machache ya kukuambia. Dada, katika familia yangu nimenyanyasika sana. Na mke wangu ananitesa sana. Mimi sina kazi maalum zaidi na kupasua pasua kuni, naajiriwa vikazi vya watu, lakini mke wangu anang'ang'ania afanye vitu ambavyo sina uwezo navyo. Kwa mfano, nikipata hela kidogo ninunue mboga, napata hela kidogo tu nanunua dagaa, mboga mboga, lakini yeye analazimisha ninunue nyama. Ni kitu ambacho sina uwezo nacho. Hivyo basi, nilikuwa nahitaji nioe tu mwanamke mwingine niachane naye, na kama hautojali, nilikuwa nahitaji uwe mke wangu wa ndoa.
Halo? Mzee. Akwema, shikamoo. Salama, habari za pilika? Ndio. Nakuhitaji nyumbani kwangu hapa. Mda huu. Okay, wai sasa. Aya. Ni kawaida tu, ni kawaida tu. Aya, sawa sawa. Ngoja tumsubiri mzazi wako tumfahamishe na hili.
Sasa mtendaji, nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Hizo nguo zangu nikazifue. Naona zimetapakaa damu, nipo nje hapa nafua.
Nadhani mzazi wako atakapofika uingie naye ndani, sawa? Sawa sawa.
Mbona unashangaa?
Kwa hilo halitowezekana.
Dada, nakuomba sana. Tafadhali nakuomba sana. Kwa sababu nateseka sana.
Si bado mke wako yupo nyumbani, inawezekanaje mimi kunioa?
Kama nilivyokuelezea, mke wangu muda wowote ule anaweza kaondoka. Natia ngumu tu mimi mwenyewe, nahitaji niendelee kuwa naye. Ila yeye yupo tayari kuondoka muda wowote ule. Nakuomba sana dadangu, tafadhali. Naomba unisaidie namba yako ya simu.
Okay, basi poa, nitakufikiria.
Asante sana.
Mzee Mashaka.
Ndio mtendaji.
Ase, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Hebu kamuite Baraka aje.
Aya, mume wangu.
Haya. Mzee, tumeita hapa kijana wako, kuna changamoto ilimkuta. Sasa tunapoendelea angalau tuendelee pamoja na yeye.
Mume wangu,
Na mke wangu
Baraka sijamkuta nje.
hayupo alipokuwa anafulia?
Hata nguo hajafua na hayupo.
Na nguo zake zipo?
Ndio.
Anyway, karibu ukae. Mzee wangu umesema kwamba una vijana wawili.
Nao vijana wawili, mmoja wa kike.
Ya, ni kweli. Kwanza pole, lakini pia hongera kwa sababu si jambo baya sana. Umezungumzia kwamba Baraka, yani mazingira yake alivyokuwa anaishi mitaani, unasikia mara mtaa wa pili, mtaa wa huku. Huenda ndo kilichosababisha kwa hali tuliyomkuta imtokee ile hali. Kwa hiyo tumekuita hapa. Nakumbuka siku sio nyingi sana nilimkuta mazingira ambayo kama kapigwa na hali yake haikuwa nzuri sana wakati ule. Sikumfahamu ni mtoto wa nani, japo najua ni mkazi wa hiki kijiji. Ya, niliamua kumchukua. Kwa kweli Mungu amesaidia, afya yake imerudi. Leo ndo tumepata nafasi ya kumuuliza kwamba nini kilikukuta, lakini katika mazungumzo yake akasema wewe ndo baba yake, japo hakutaka nikuite, ilinibidi kwa nafasi ya kiongozi bana, ikabidi tu nikupigie simu nikufahamishe, na ikiwezekana mkute hapo uende naye. Hatujajua kama ndani ya mazungumzo atakuja au kakuogopa amekimbia, tuweze tukajua kwa kweli. Ila kijana wako naona alipigana au kupigwa, chanzo kabisa hatujui, ila alisema kuna vijana wawili aliokuwa nao pamoja walimgeuka, wakampiga, wakamdhuru. Kwa hiyo mzee, nimekuita kukupa hizo taarifa kama mzazi uzifanyie kazi.
Kwanza nakushukuru sana. Mimi nilidhani kwa sababu nao vijana wawili, manake kuna binti mmoja ameolewa na yule kijana mkubwa ndio huyo Baraka. Sasa Baraka huyu, kusemele kweli mtendaji, tumeshindana. Amekuwa hanielewi. Ukimtuma kazi haifanyi. Sasa mwisho akaamua kuondoka nyumbani, kutoroka manake. Na siku za nyuma aliwahi kuniambia kwamba baba, mimi nataka kwenda kula ujana. Nikamuuliza wapi? Popote pale kwenda kula ujana. Nikamwambia lakini mwanangu, kumbuka ujana haushibishi. Kinachoshibisha ni chakula. Sasa ujana wewe unakula kwenda kula ujana wapi? Lakini kijana akawa bado hanielewi. Sasa mwisho akaamua kuondoka. Na sidhani kama tutakutana uso kwa uso. Sidhani. Labda Mungu ateremshe neema yake basi.
Nadhani itakuwa hadi muda huu katoroka kwa sababu ya kuogopa. Ila tunakuomba tu mtafute kwa mazingira yote yale, ikiwezekana ukimuona mlete ofisini, tumkalishe, tumweke sawa.
Mimi kusemele kweli kijana wangu bahati nzuri amesoma. Kwa masomo ya kawaida, lakini sasa kwa ile tabia yake, na bahati nzuri hapo alipo ni fundi wa umeme, fundi redio, lakini bado ile kazi anaona si lolote si chochote, katelekeza. Sasa yale makundi yake basi anakula ujana. Ndio hivyo. Basi mtendaji, mimi naona niondoke.
Hapa nyanya.
100 kwa 200 tatu.
Ah, bamia. Lelo. Ni wewe? Wao mwanangu, wao jamani, wao.
Jamani, mama ni wewe?
Oya Bella. Nilikuwa nakwambia kila siku na mama. Yule
Ko yule ndo mamako mzazi?
Mamangu mzazi, nadhani tukamsalimie.
Basi twende tukamsalimie.
Da, sijua na nani. Maana mwenyewe simjui.
Twende tukamsalimie.
Eti eh? Ah, twende.
Sijui mama sasa ndio inakuweje sasa. Ah, yani kwa kweli
Mbona unashangaa?
Ehe.
Unamuelewa sister?
Wezi hawa.
Hawa sio wezi.
Hawa ni wezi nyinyi.
Sio wezi.
Hapa leo ndo mwisho wenu.
Wa sister unapotuambia hivyo unatuchanganya sisi. Si wezi wapi na wapi?
Ah, sio wezi. Huyu ni kaka yako.
Wezi.
Sisi sio wezi.
Ni kaka yako huyo. Eh,
Wewe kakangu mimi.
Ni kaka yako. Yaani pindi naachana na baba yako, nilienda kuolewa na baba yao na huyu. Nikawazaa wako hao wa kiume na wa kike.
Na mwingine kwa?
Yupo nyumbani.
Na huyu ni rafiki yangu anaitwa Bella. Mama.
Be.
Huyu ndo nilikuwa nakwambia rafiki yangu Bella. Bella, huyu ni mama yangu.
Ah, huyu ndo mama mzazi.
Eh, mama. Kama nakumbuka kipindi unaumwa, babake na huyu ndo aliyekusaidia kipindi kile.
Sawa. Ah.
Eh.
Kumbe.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, habari zako nyumbani?
Nzuri tu za nyumbani.
Salama kabisa.
Eh.
Asante kufahamu mama.
Nashukuru na tamia.
Asante.
Karibu.
Sister, marahaba. Ilikuwa ni maisha tu.
Maisha gani ndio mwachake sasa.
Tushaacha.
Sahau yote ya zamani, sasa hivi tuanze Sasa hivi dada yangu.
Gani? Hebu mimi niache.
Hivi wewe mwanamke unataka nini? Ile siku nikuletea mchicha ukagomba. Leo nimekuletea dagaa napo nagomba. Kwa unachotaka wewe ni nini?
Lakini mume wangu, hata kama ni dagaa ndo unaleta zinanuka shombo hivyo. Hivi wewe huna tena ya kununua hata nusu tu ya nyama hamna. Kila siku ni dagaa mboga mboga. Mimi haya maisha siyawezi ndugu yangu.
Hiyo pesa umeniachia wewe?
Hata kama wewe ni mwanaume pambana.
Hivi wewe unajua tuna maisha gani?
Hata kama mimi haya maisha siyawezi.
Kwa unaondoka unaenda wapi?
Hayakuhusu ninakoenda. Mimi haya maisha siyawezi.
Subiria basi.
Nisubiri nini?
Subiria kwanza.
Mboga mboga dagaa, kupambana hamna. Wewe si ni mwanaume.
Hiki ndio kinakutoa kwako? Hivi wewe mwanamke una akili wewe? Unaenda wapi sasa? Ah, si wanawake wengine kweli vichaa.
Oh babu. Babu wewe umejifanya mjanja. Taukamata tu babu.
Mwanangu.
Be.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Asante mama.
Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Hivi wewe mdogo wetu kweli au ndugu yetu kweli wewe? Maana hata ufanani na sisi.
Ah, wewe naye bwana, hebu nipotezee huko.
Wewe ulizaliwa wapi wewe?
Marahaba, hujambo?
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ehe, za hapa?
Ni nzuri.
Shakunywa chai tayari lakini.
Shakunywa.
Wewe nakujua kwa misere.
Hata leo sijazurura vile.
Jenda kwa shoga yako yule Salome.
Hata sijaenda leo.
Mele.
Abe mama.
Huyu ni dada yako. Ni dada yako niliolewa kule kwanza nikamzaa huyu nikatokako.
Mama niyo ndo dada yetu. Dada karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante mdogo wangu. At least sasa hivi nimekutana na familia yangu, nitakuwa na amani, maana nilikuwa nimeshangaika sana. Yaani usiku kucha nilikuwa najiuliza kwamba hivi nitakujaga nikutane na mama kweli? Afadhali sasa hivi mama. Na amani rohoni humu, yaani nina furaha kama yote.
Anashukuru na mimi pia kukuona mwanangu. Karibu sana.
Unajua nini mama? Katika pita pita.
Sawa.
Na mambo magumu. Nilikutana na msala. Sio wa nchi hii. Ila kwa sasa hivi nimepoa.
Nashukuru.
Nimepoa kabisa mamangu. Kwanza mimi nina njaa.
Una njaa? Mele, kaandae chakula.
Chakula mama tayari.
Tayari? Haya, katuletee.
Dada, mdogo wangu.
Abeka.
Usisahau kuweka pilipili sawa?
Haya kaka, usiwaze. Ondoa shaka.
Pilipili?
Pilipili.
Mambo yako ya kiuniuni ndio maana unakula mapilipili.
Wewe na achana mambo ya wizi, mimi kaka yako bwana. Mambo nani?
Mama karibu chakula. Asante. Dada karibu chakula. Asante. Kaka karibu chakula.
Asante.
Maisha haya bwana. Basi basi.
Kaka naye usubiri tu.
Si mdogo wangu ninaishi mimi?
Ndio nawe.
Haya bwana. Au kwa vile ya huyu? Je, kwa sababu siku nyingine wangu ananinausha hapa afu leo nakataa kuninausha. Leta msosi huko.
Tatizo.
Na mambo yake tu.
Mambo ya zamani hayo bwana, achana.
Karibu chakula.
Wali huo.
Ng'ombe sasa.
Mwenyezi Mungu kibariki chakula na kukitakasa kwa jina lako Yesu, tumikie vema.
Amina.